كل شيء قدير، والصلاة والسلام على البشير النذير والسراج المنير خير خلق الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته، فقد فاز المتقون. قال الله تبارك وتعالى: والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Islamu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya rehema na amani kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, awali ya yote napenda kuwahusieni bila ya kusahau kuihusia nafsi yangu juu ya kushikamana kumcha na kumtii Mwenyezi Mungu azza wa jalla, kwani hakika wamefaulu wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Allahumma ja'alna minal muttaqina imama. Wapenzi watukufu wa Islamu, bado tupo katika kuendelea kuzungumzia alama za asaada, alama za mafanikio katika zile alama 11. Bitawfiki llahi subhana, leo tutazungumzia alalamatu lashira, alama ya 10. Wahiya, nayo an yakuna nafi'an lilkhalqi, awe mtu ni mwenye kuwanufaisha viumbe wa Allah. Hii ni alama ya 10, awe mtu mwenye manufaa kwa umma, awe mwenye manufaa kwa viumbe wa Allah tabaraka wa taala. Vijana wa leo wanakwambia awe mtu wa faida. Kwa tukufu wa Islamu, binadamu katika maumbile yake huwa anapenda kheri kwa ajili ya nafsi yake. Yaani katika maumbile ya mwanadamu huwa anajipendelea kheri, anajipendelea manufaa nafsi yake. Pia anachukia nafsi yake hiyo hiyo kupata shari, kupata mambo ya kumkera. Sasa basi, kwa kuwa anajipendelea kheri yeye, basi kheri hii Uislamu unamtaka awapendelee na wenzake. Akiwapendelea wenzake kheri au manufaa ambayo anaipendelea nafsi yake, huyu atakuwa nafi'an lilkhalqi, mwenye kuwanufaisha, mwenye kuwasaidia viumbe wenzake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, hawi mkamilifu wa imani mmoja wenu mpaka ampendelee nduguye kile anachojipendelea mwenyewe. Yani kana kwamba wewe unavyopenda vile vya khairati, manufaa mbalimbali, ukawa unampendelea na ndugu yako, basi wewe utakuwa mkamilifu wa imani. Mitume wote alayhi salam walikuwa na sifa hii ya kuwapendelea watu kheri, na ndio maana huzuni yao, uchungu wao, hao watu vipi watasalimika na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Juhudi yao kubwa ilikuwa hiyo, kwamba vipi hawa watu watatoka katika giza la ushirikina, watatoka katika giza la udhalala, wataingia katika nuru ya imani, nuru ya kumwamini Allah tabaraka wa taala, na hatimaye wakatekeleza amri za Allah tabaraka wa taala, kwa sababu walikuwa ni watu wa faida. Chozi likiwatoka, vipi hawa watu watapata salama? Kwa sababu walikuwa ni watu wa kuwapendelea manufaa umma wao, wafasi wao. Sasa njia ndio ile ile, mimi na wewe tukipita mapito yale yale tutakuwa ni watu wa faida fi dunya wal akhirah. Hii hadithi yanfi al-iman al-kamila ala al-muslimi, Inakanusha, inakataa imani kamili kwa Muislamu, illa idha ahabba li akhihi ma yatamannahu li nafsihi, isipokuwa Muislamu huyo akiwa atampendelea nduguye kile ambacho anajipendelea mwenyewe, huyo atakuwa mkamilifu wa imani. Min alkhairati, miongoni mwa kheri mbalimbali anazozipenda yeye, basi akampendelea na ndugu yake apate, huyo atakuwa mkamilifu wa imani. Kama katamatui bisiha, kama vile mtu kustarehe kwa afya. Manake ile afya ni starehe, ujue, yaani ukiwa na afya wewe una starehe, una raha. Kuna watu hawana afya, hawajui saizi usiku au mchana, maradhi yamewaegama, hawana raha. Sasa wewe unayoipenda hiyo afya, basi mpendelee na nduguyo apate afya. Ukimwona mwenzako afya yake imeondoka, muombee Mungu msaidie kama fursa ipo, naye apate afya, awe na neema ya afya kama wewe. Wasaada, na mafanikio. Kila mtu anapenda afanikiwe katika hii dunia, basi nampendelee ndugu yako manufaa hayo ya mafanikio mbalimbali katika majambo yako mengi sana, lakini nitaje manne ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hiyo ni katika saadatu dunia. Kuna mambo manne Mtume anasema ni saadatu dunia. Jambo la kwanza, almar'atu saliha, mke mwema. Yaani ukipata mke mwema wewe una saadatu dunia, furaha ya dunia. Sasa wewe unajipendelea hilo, basi mpendelee na nduguyo, sio unamwashiria kwa kivuruge ndugu yako akaoe ili pressure timtimu maisha yake. Mwelekeze sehemu ambayo atapata utulivu. Kama ulivyokuwa unajipendelea wewe upate utulivu wa aina hiyo, utakuwa wewe ni nafian lilkhalqi. Hiyo ni moja katika saadatu dunia. Lakini ya pili, albaitu wasia, nyumba yenye nafasi. Hakuna mtu asiyehitaji kuwa na nyumba yenye nafasi. Unaweza ukawa na kajumba lakini hakana nafasi, hata wakija wakwe zako utatafuta pa kuwaweka. Sasa sio hiyo, yaani uwe na nyumba yenye nafasi, uwe una raha ya kutembelewa na wageni, unajua wapi unawaweka, wapi unawalaza. Sio wanakuja wageni unataharuki, itakuwaje mimi nilale nje au itakuwaje, jirani sio atanikubalia. Wewe utakuwa huna saada dunia. Saada dunia, uwe na baitun wasia, nyumba yenye nafasi. Usiwe na presha ukitembelewa na wakwe zako, unajua pa kuwaweka na unasikia raha kutembelewa na wageni. Hiyo ni ya pili katika saadatu dunia. Lakini ya tatu, uwe na almarkabun hania, kipando kizuri, kipando kizuri, uwe na usafiri, sio kila siku unakanyaga tu lapa tu jini rudi. Hapana, uwe na kipando kizuri, ni katika saada dunia. Angalia Uislamu ulivyokuwa unawapendelea kheri wafuasi wake. Kwa hiyo ule udaruesho wa kusema Allah kanipa bwana vikanyagio hivi nitafanya, Allah kakufungulia neema, tafuta markabun hania. Si unanielewa vizuri? Yaani Uislamu umepangiliwa vizuri. Uislamu ndio mfumo wa maisha. Laiti kama watu wangekaa kisawasawa katika Uislamu na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huu udhalili usingekuwepo. Tuna Qur'an, tuna mtume wa kweli, sio mitume wanaozukazuka mara Mbeya kazuka mtume, mara sio Iringa kazuka mtume, hovyo kabisa. Si tuna mtume wa kweli, tuna kitabu cha kweli, tuna mwongozo sahihi kabisa katika dini yetu. Tukikaa sawa sawa, huu udhalili haupo. Lakini sisi tumekuwa na kona nyingi, udhalili umejaa. Mwenyezi Mungu atunusuru. Hilo ni la tatu katika saadatu dunia, uwe na markabun hania. Lakini la mwisho upate jarun salih, jirani mwema. Jirani mwema, hapa ndo kwenye shida. Hivi vyote unaweza ukafanya juhudi ukapata, lakini jirani hujichagulii wewe, anakuchagulia Mungu. Sasa ndio ni matatizo. Unaweza ukapata jirani ni hovyo kweli kweli, kila siku vita tu. Mwenyezi Mungu ajalie tuwe na majirani wema, na wale waliokuwa na majirani wabaya Mwenyezi Mungu awabadilishe wa majirani wawe wema, ili tuwe na saada tu dunia. Kwa hivyo haya mazuri unayoyapenda katika nafsi yako, mpendelee nduguyo, wewe utakuwa ni kamilul imani, imani yako iko madhubuti. Na vile vile Muislamu awe mkamilifu wa imani isipokuwa atakapochukia Zile shari ambazo katika nafsi yake hataki azipate, basi akachukia kwa ndugu yake pia kwamba asipate matatizo, shari mbalimbali. Huyo atakuwa mkamilifu wa imani. Kama unavyopenda wewe uwe na afya njema, hutaki kuwa na maradhi, uwe na saada dunia, basi na ndugu yako mpendelee hivyo hivyo. Chukia yakimfika yale majanga, umia, tatizika yakimfika majanga, wewe utakuwa kamilul imani kama walivyokuwa mitume alayhi wasalam. Mwenyezi Mungu atujalie. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, dini ya Kiislamu yahuthu almuslimina ala an yakunu mutanafiina mutanawiina jamia. Uislamu unawahimiza wafuasi wake ambao ni Waislamu wawe wenye kunufaishana, wawe wenye kusaidiana. Uislamu unataka hivyo katika hali zote, iwe hali ya furaha, iwe hali ya huzuni. Lile linalomfurahisha ndugu yako basi furahi naye, sio ndugu yako kapata neema wewe unachukia, hiyo ni hasad. Furahi pamoja naye. Mathalan, katika maisha haya unaweza kukuta una mabinti na ndugu yako jirani ana mabinti, lakini yeye anapigiwa hodi, binti wa kwanza kachukuliwa, wa pili, wewe unachukia. Furahi pamoja naye, shirikiana naye katika furaha hiyo, huku ukimwomba Mungu na wewe akujalie mabinti wako nao waolewe. Sio unachukia na kumfanyia hasadi. Hapana, huo utakuwa si ukamilifu wa imani. Uislamu unaelekeza Waislamu ambao ni wafuasi wa Uislamu wapendeleane kheri, washirikiane, wasaidiane, wanufaishane katika kheri na shari. Yaani zile shari zikimfika nduguyo, basi wewe kuwa kipaumbele katika kumsaidia namna gani anaziepuka, namna gani ataepuka zile changamoto, namna gani zitamuondoka. Sio wewe kafikwa ndugu yako na janga, wewe unapiga makofi, mashallah, atalijua jiji. Huo ni ujinga, huo sio Uislamu, huo sio Uislamu. Muislamu anampendelea ndugu yake kheri na anachukia shari ikimfika ndugu yake kama anavyochukia yale majanga yakimfika yeye. Mwenyezi Mungu atujalie katika hilo. Tukiishi hivyo, tasudu ruhul ikhlas wal mahabbati bainahum, yani ile roho ya ikhlasi itatengemaa, yani ule mshikamano wetu, umoja wetu utatengemaa, utakaa sawa sawa kabisa katika mapenzi, na ile nguvu yetu, mshikamano wetu utakuwa madhubuti, heshima yetu itakuwa kubwa tukiishi hivyo. Lakini leo tunadhalilika ni kwa sababu tunaachana, hatusaidiani. Janga likimfika mmoja wetu la kwake hilo atalijua mwenyewe. Neema ikimfika ndugu yako, basi unamuhusudu, kwa nini apate yeye tu kila siku, unatamani iondoke. Hapana, tuishi kwa kusaidiana, kwa kupendana, kwa kunufaishana, hata kwa fikra. Na mahala hapa huwa nafi'an lilkhair lilkhalqi, kumekwenda mbali sana. Kila sekta, uwe katika sekta ya afya, labda wewe ni mtaalamu wa afya, usiwe kikwazo kwa ndugu zako kwa sababu hawana mpunga. Watu wakawa wanakufa, wewe una uwezo wa kuwasaidia wakapata huduma. Usiwe kikwazo kwa ndugu zako, watu wakashindwa kupata ilmu, wewe upo katika sekta hiyo ya kuwawezesha wakafika. Yaani kila sehemu ulipo, basi elewa wewe ni mtu mwenye manufaa. Wasaidie ndugu zako kwa nafasi uliyokuwa nayo, utakuwa nafi'an lilkhalqi, mwenye kuwanufaisha viumbe, kama maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna walivyokuwa wakiishi kana kwamba ni familia moja. Shida ya yule ni ya huyu, furaha ya yule ni ya yule, iko hivyo. Mwenyezi Mungu atupe taufiki katika hilo. Ndugu zangu watukufu wa Islam, kun nafi'an lilkhalqi takun sa'idan fi dunya wal akhirah, kuwa mwenye manufaa kwa viumbe, utakuwa wewe ni mwenye kufanikiwa duniani na akhira. Kun min alladhina wasafahum Allahu biqawlihi, kuwa miongoni mwa wale ambao Mwenyezi Mungu amewasifu kwa kauli yake aliposema, walladhina fi amwalihim haqqun ma'lum, kuna fungu maalum, wenyewe wanajitambua hilo, lisaili wal mahrum, kwa ajili ya wale wanaoomba hata wale wasioomba. Haqqun ma'lum, Ahlul ilmu wanatuambia ni nasibu muayyanun alladhi faradahu Allahu alaihim, lile fungu maalum ambalo Mwenyezi Mungu amelifaradhisha kwa hao wenye navyo, nalo ni azzaka, zaka. Leo nguzo hii watu kana kwamba wameidiliti kabisa, haipo, hawatekelezi, na watu wanazo. Unaona bwana, wakulima wanalima, wanaweka stoko kwenye magunia yao, biashara mwaka huu ovyo, zaka watoi, magunia yanajazana na ya mwaka ujao, hivyo zaka hamna, hawatoi, wameifuta. Lakini kwa mujibu wa serikali yetu inabidi utoe, lakini sisi Waislamu yetu ni zaka, tunatakiwa tutoe zaka katika dola ya Kiislamu. Waislamu wanatakiwa watoe zaka, wale wasiokuwa Waislamu kodi ndio ya kwao, inawahusu. Si mnanielewa vizuri? Sasa wewe unakwepa zaka, unalipa kodi, wakati zaka inalinda mali zako. Zaka wewe unapata fadhila kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo zaka unayolimbikiza uitoe siku ya Kiyama au kaburini tu, linageuka kuwa ni joka linaloitwa shujaan aqra lahu tabibatani, lina meno hayo mawili, linakugonga joka hilo. Sumu lake wanawachuoni wanatuambia takriban 100 asilimia. Hii sumu ya hawa tunaweza kusema ni mijusi tu. Ukigongwa mwana mguu umeoza, kama ukupata tiba kwa haraka umekwisha mbali. Sasa hilo baba lao unasemaje? Zaka hiyo uliyolimbikiza. Waislamu tuwe wenye kuwanufaisha viumbe wenzetu, ndugu zetu, kwa kutoa zaka, wale wenye nafasi. Basi huna zaka, hata sadaka unakausha. Imamu anakwambia bwana, hapa kuna shida moja mbili tatu, wewe Waislamu wengine wapo, kwani mimi tu? Kun nafi'an lilkhalqi takun saida, kuwa mwenye kuwanufaisha viumbe wa Allah utafanikiwa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anawasifu wale ambao fi amwalihim haqqun ma'lumun lisaili wal mahrum. Kuna watu wana uso wa mbuzi kujisemea watu kwamba wanaweza wakakufesi, bwana, mimi hali si hali, sielewi inakuwa. Kwa hiyo nipe mzigo, anakuelezea changamoto. Lakini kuna wengine almahrum, huwa uso wa mbuzi kujisemea watu hawana, wanakausha tu, wanakandamiza nafsi. Wapo wengi hawa, hana jambo. Ndio wale Mwenyezi Mungu amewasifu kule, asema yahsabuhumul jahilu aghniyaa min ataafufi, watu wajinga wakiwaona watu hao wanawazania ni matajiri kwa sababu ya kule kujizuia kwao kuomba. Hawaombi watu, lakini ni wahitaji. Hey, wahitaji kweli kweli. Sasa utawajuaje? Wewe kuwa nao karibu, hasa hao walimu. Kuna baadhi ya walimu wengine ni ombaomba, tabia hiyo mbaya je, lakini kuna wengi wao watu wa kukausha tu. Sasa wale watakula liftateni, watakula alamtara. Alamtara inaweza kuiva kwenye chungu. Subhanallah, hebu angalieni hawa wengine ni wa kukausha, hawasemi. Unaona bwana, hawasemi, wanaogopa kufufuliwa siku ya Kiyama, nyuso zao hazina nyama, kwa mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wamekwaruzwa. Sasa hebu angalieni hawa, alam tara haiivi kwenye chungu, inna atainaka haiivi, kinachoiva ni kile chenye kuchemshwa pale. Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi inshallah. Watukufu wa Islam, ya kusema ni mengi katika masala ya kunafian bil khalq, kuwa mwenye kuwanufaisha viumbe. Tusogee mbali mbele kidogo. Mwenyezi Mungu anatuambia wayutaimuna taama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, na hawa pia wanaingia katika sifa ya kuwanufaisha wenzi wao, kuwanufaisha viumbe wa Allah tabaraka wa taala, kwamba wanawalisha kwa mapenzi, sio mtu anampa mtu kitu kukachukia, kwa mahaba katika moyo, kwa maana toa na moyo uko na raha kabisa, sio kutokana ndio hivyo tu imamu kasema, imamu asingesisitiza pale mimi ningepita hivi. Yani anatoa kwa mahaba makubwa kwamba anamsaidia ndugu yake Muislamu, awe maskini au yatima awe asira. Asira ni wale mateka ambao wamepatikana katika jihadi kati ya almuslimina wal kufar mushrikini. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwachukua wale, anaweza akampa sahaba mmoja, wewe Kamfanyie wema asira huyu siku 3. Baada ya siku 3 zikiisha, nenda kwa fulani. Ilikuwa hivyo. Basi maswahaba walikuwa wakiwafanyia ihsani mateka wale, mpaka inafikia hatua kwamba huyu Muhammad yuko wapi? Mimi nataka nimfuate sasa. Anakwenda mbele ya Mtume Muhammad, anasema ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Anakubali ile tabia tu aliyoonyeshwa ya Uislamu. Uislamu ndio hivi, tofauti na tunavyojua sisi huko tuliko. Wanaofanyia ihsani mpaka wanaona hii ni dunia hakika. Hey, Mwenyezi Mungu anasema akiwanukuu hawa wanaofanya kuwalisha watu hawa maskini, mayatima, maasira, innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Yani wanasema hakika si vingine, sisi tunakulisheni kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah, hatutaki nyuma ya ihsani hii malipo kutoka kwenu wala kushukuru, si kutusifu, na hatutaki sisi, sisi tunafanya kwa ajili ya Allah. Al-Imam Mujahid anasema maneno haya sio kwamba waliyasema Mungu akayasikia, bal alima Allahu min qulubihim, Mwenyezi Mungu aliyajua kutoka katika mioyo yao, kwa sababu Mungu anajua wewe hata ukifikiria jambo anajua. Ukifikiria unataka kusema nini kabla hujatamka Mungu ashajua. Kwa hivyo walikuwa nyoyo zao zinasema, sio kwa ndimi zao, innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Mioyo yao inasema hivi, Mwenyezi Mungu akadhihirisha, ndio akasema innama nut'imukum, kana kwamba hawa wanasema, lakini Mungu kadhihirisha yale yaliyokuwa ndani ya nyoyo zao, kwamba wanayafanya haya kwa ikhlas, wanaonufaisha na kuwasaidia wenzi wao kwa ikhlas, kwa kutafuta radhi za Allah tabaraka wa taala, si vinginevyo. Haya, ndugu zangu watukufu wa Islam, muda hautoshi, lakini tu nikupe mfano namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyowalea masahaba katika msaada na kusaidiana na kunufaishana. Siku moja Rabi'atul Aslamia alimuona binti wa Kianswari, moyo ukataharaki, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rabia hana kitu, akamwambia Rasulullah, nimemuona mimi binti, lakini ndio hivyo nataka nioe, lakini sina kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia maswahaba, emu kusanyeni wazna nawati min adhahab, kiasi kidogo tu cha dhahabu ili huyu bwana akaoe. Maswahaba wakafanya hilo kwa haraka, wakampa bwana Rabi'atul Aslamia, akaenda mpaka kwa yule bibie akamkabidhi kama ni mahari. Sasa anarudi anasema, sasa walima tulorusi itakuwaje? Ngoja nirudi kwa Rasulullah. Akaenda tena kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Rasulullah, innani la amliku shay'an asna'u minhu walimatal urs. Ya Rasulullah, mimi si chochote si lolote, sina ninachokimiliki mimi ambacho naweza nikafanya walimatul urs. Kabla Mtume hajasema, sahaba mmoja akasema, ya Rasulullah, mimi nampa kondoo. Akatoa kondoo lake nene liloshiba, akamwambia hii ni sehemu ya kufanyia walimatul urs. Sahaba mwingine kabla hajasema, Mtume akasema, nenda kwa Aisha, kamwambia akupe ngano. Kondoo umeshapata ngano hiyo, kwa hiyo mambo yameisha hapo. Rabia akaenda kwa mama Aisha akapewa ngano kwa maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, walimatul urs ukaandaliwa, jamaa akaoa. Tazama Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anaishi nao kwa maelekezo ya kunufaishana, kusaidiana. Leo mwalimu wa madrasa au mtu yoyote mwanajamii katika Muislamu akihitaji hili, basi wewe nenda kajipange bwana, watakuoa hujajipanga. Angalia Mtume huyo hakumwambia hivyo, aliwaambia tu masahaba, yaani mfanyeni fikra huyu jamaa wewe. Hakumwambia nenda kajipange kwanza, hayo mipango mengine mwachie Mungu, ni msaidieni awe. Sasa mwalimu anakaa anatusomeshea mabinti zetu, unaona bwana hana mke, si matatizo haya? Alafu na sisi tumejivika tu. Kuna wengine alhamdulillah Mwenyezi Mungu amewahifadhi, lakini kuna wengine ni mtihani shekhe. Wengine Ni mtihani. Sasa lazima tumuondolee katika ile shubha, ule mtihani, tusitatizike, tusiwe na mashaka kwa kukaa na mabinti zetu, tumuozeshe. Sasa akileta majanga tunajua hatufai, ndio huluka yake, chapa mwendo, lakini hana alafu yaani kama vile umemkabidhi mbwa kapu la nyama, ataleta matatizo, atapita nalo hivi. Sasa nawe mwalimu, kwa nini mpaka leo huoi? Eh? Acha ujinga ujinga. Wewe ni warathatul anbiya, unaishi tu kienyeji yenyeji, hutaki kuoa. Nini maana yake? Eh? Oa. Kwa hivyo, na kama tunamuona namna gani, hebu tumsaidie, tusimwache, tumsaidie kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomsaidia huyu Rabi'atul Aslamia. Ayuha alikhwa, aqulu ma tasma'un, tawajjahu ila Allah biqulubikum wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru.